Yesu kwetu ni nani? Wangapi wananielewa? Yesu kwetu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Lakini leo ninataka nimtazamishe Yesu kwa watu kama Yesu ni rafiki kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nazungumza Yesu ni rafiki? Yesu ni rafiki yangu mimi. Yesu ni rafiki yako wewe. Hakuna kitu kizuri na cha maana kama kuweka urafiki na Yesu. Yesu akiwa rafiki yako hawezi kuchukua matatizo yako kuyaanika kwa watu. Wangapi wananielewa? Yesu akiwa rafiki yako, hata kana kwamba umelala njaa, hutosikia yanaongelewa mahali fulani ya kwamba fulani alilala njaa. Shida wa Kristo wanashindwa kumfanya Yesu kama rafiki kwao. Tumekuwa matatizo yetu tukia-explain kwa watu kuliko kumwelezea Yesu. Shida iko hapo na matatizo yako hapo. Na leo hii kwa nini ndani ya kanisa tumejaza watu ambao wanakuwa tu wanakuambia tunakwenda kwa ajili kumwabudu Mungu, tunamwabudu Mungu. Lakini sawa, tunakwenda kumwabudu Mungu, tunashindwa eneo moja tu kanisa la leo, kumfanya Yesu kuwa rafiki kwetu. Yesu mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Yohana 15:15, anasema siwaiti tena nyinyi watumwa. Umesikia hilo neno? Wewe sio mtumwa. Hautoitwa tena mtumwa, kwa sababu mtumwa hajui nini atendalo. Lakini baada ya mimi kuja kwenu nyinyi, nimewafanya kuwa rafiki, si watumwa tena. Kwa hiyo hamtoitwa watumwa, bali nyinyi ni marafiki zangu. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Wewe ni rafiki wa Yesu. Na nilisema mwendelezo wa hili somo nitaendelea kulizungumza, watu wamuone Yesu katika picha kwamba ni zaidi ya rafiki. Ni zaidi ya rafiki yako Asumani. Ni zaidi ya rafiki yako sijui Pendo. Ni zaidi ya rafiki yako sijui anayeitwa Suzana. Yesu ni zaidi. Nisikize nikwambie. Okay. Leo hii tumekuwa na marafiki wengi sana. Asubuhi nimefundisha hilo somo. Okay, katika hao marafiki wako wote ulionao na shida ulionayo sasa hivi, kuna rafiki aliyekusaidia kwenye shida hiyo ulionayo? Nijibuni. Yupo? Hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu ulidhani shida yako itatatuliwa na marafiki zako hao. Nilisoma naye mwaka fulani huyu. Huyu ni rafiki yangu sana. Na sasa hivi kuna neno ambalo mnatumia, ni mwana sana, si ndio hivyo? Ni damu yangu, si ndio hivyo? Mnatumia majina yote, lakini nataka nikwambie hakuna damu yenye nguvu iliyotusogeza karibu na urafiki isipokuwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio ilituhakikishia kwamba sisi na yeye tu marafiki. Yesu makofi na vigelegele. Zamani nilikuwaga naona kuna watu wanakuambia hivi, wewe ni rafiki yangu, tunaunganisha huu urafiki. Wanachanja damu, Mwingine naye anafanyaje? Anachana damu, si ndio hivyo? Wanaweka agano la nini? La urafiki, la damu. Lakini haikutosha. Mungu akasema liko agano moja tu la mwana wangu Yesu Kristo, agano la damu ambalo litawafanya nyinyi muwe kwangu kama wana na Yesu kwenu kuwa mkombozi wenu. Mpe Yesu makofi. Kwa hata wewe ninataka nikuambie maneno haya kwa ujasiri. Usije ukategemea marafiki wa nje ndio watakaofanyika msaada kwako. Hakuna rafiki wa nje atakayekuwa msaada kwako. Aweza kuwa msaada, lakini kumbuka kuna wakati utafika wa yeye kubadilika, kukutangaza kwa habari ya msaada aliyokufanyia, lakini sio Yesu.
Yesu akikusaidia atanyamaza tu. Hata wakati mwingine ukosee utende dhambi, Yesu hatosimama kusema kwamba nilimsaidia lakini katenda dhambi. Sio, umenielewa? Yesu ni rafiki wa pekee. Kuna nyakati tunamkorofisha sana Mungu. Yesu anasimama kama mpatanishi kutuombea msamaha kwa baba yake, anamwambia Baba, msamehe rafiki yangu, ni kweli amekukosea lakini msamehe. Ndiyo maana ya huyu Yesu Kristo yupo katikati yetu, kati ya sisi na Mungu. Yeye anatupatanisha sisi na baba yake. Tukipatana na baba yake, yeye Yesu anafanyika baraka kwetu. Sisi tunakuwa tumepatana na Baba, Baba anatubariki kupitia mlango wa Yesu Kristo. Hatubarikiwi kwa mlango mwingine. Hutabarikiwa kwa mlango wa nabii, hautabarikiwa sio kwa mlango wa kusema nasali madhabahu ya mtu fulani. Utabarikiwa kupitia mlango mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Ndiye mlango wetu wa baraka. Mlango huu aliposimama yeye, hapo ndipo baraka zetu zinapopita. Sasa jidanganye, baraka yangu ipo kwa nabii fulani, na mtapigwa sana za uso mwaka huu. Bado zinakuja nyingi, zinakuja. Hilo ni trailer. Unadhani picha tayari? Bado. Yani mlipuko wa watu wanaoingia kwenye kazi ya Mungu na kuwadanganya watu utakuja mkubwa sana, unakuja. Hili bado ni picha tu na mauzauza. Wewe endelea kutega sikio lako. Endelea kutega sikio lako kusikiliza upumbavu baada ya kusikiliza maarifa yatakayokujenga ili kujiepusha na hizo spirit. Sio, umenielewa? Hujataka kumfanya Yesu kuwa rafiki kwako, na ndio maana kuna mahali unakwama. Hujataka bado. Kuna mahali unakwama kwa sababu hujataka kumfanya Yesu ni rafiki yako, ndio maana unakwama. Kuna mahali unadondoka kwenye wokovu, hujataka bado kumfanya Yesu kuwa rafiki yako. Hujataka. Hujataka. Unaishi maisha ya kitumwa kwa sababu hujataka kumfanya Yesu rafiki kwako. Hujataka. Yeye anasema si watumwa tena nyinyi. Si umeelewa? Sio nini? Watumwa. Mmekuwa rafiki kwangu. Ukiendelea kusoma pale chini anasemaje? Endelea kusoma hapo chini, Biblia inasemaje? Sikilize rafiki anachozungumza. Rafiki anasema hivi, yote aliyoyasikia kwa baba yake ametuarifu. Unaona maana ya rafiki? Rafiki hakufichi. Ndio Yesu huyo. Anasema yote ya kwa baba yangu nimewaambia. Rafiki anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mazuri. Nami ninawaahidi ya kwamba nitakapokuwepo mimi rafiki yenu, na nyinyi hapo ndipo mtakapokuwepo. Rafiki, unamsikia huyo? Yeye yuko wazi sana kwetu. Sisi tumekuwa wasiri kwake. Tunamficha sana Yesu vitu vingi sana. Alafu tukidhani akona kwamba hatuoni. Kumbe anafanyaje? Anatuona. Kuna watu wanasema Yesu rafiki yao, lakini sio urafiki. Unajua kuna unafiki wa urafiki. Wangapi wanaujua unafiki wa urafiki? Kabla hujaokoka hujawahi kumnafikia mtu kana kwamba upo pamoja na yeye. Labda niseme hivyo kwa kuwa sasa hivi umeokoka, unasema eti kabla hujaokoka vipi? Hujawahi kumnafikia mtu? Tumewanafikia wengi, lakini sio Yesu. Yesu hapaswi kunafikiwa. Yesu ni rafiki. Yesu ni rafiki kwetu. Rafiki yetu Yesu. Tuweke ukaribu na yeye. Tukiwa karibu na yeye, yako mambo ambayo tutakuwa hatuyajui, ila yeye atatuambia. Kuna siri atatumegea za kwa baba yake ambazo tulikuwa hatuzijui, tutapata kuzijua. Anasema nyumbani mwa baba yangu kuna makao. Kama asingelikuwepo nisingaliwaambia. Hiyo si siri kashatumegea rafiki yetu. Kwamba rafiki njoo bwana, mimi nakumegea mchongo huko hivi. Mimi nakwenda kule. Lakini sio kwamba naenda kukuandalia nini? Makao. Utakapokuja kule nilipo mimi na wewe wepo hapo. Bado unamwamini rafiki yako Athmani? Bado unamwamini rafiki yako nani? Daudi? Rafiki yangu ni mmoja, Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi. Na hata wewe ukitaka kukua, mweke Yesu ndio rafiki namba moja wa kwanza kwenye maisha yako. Hao wengine wawe ziada.
Narudia tena, ukitaka kufanikiwa muweke Yesu awe rafiki namba moja. Hao wengine wao wa ziada, lakini hao wa ziada ukawaweka kuwa namba moja, Yesu ukamweka ziada, yatakayo kukuta utanikumbuka. Utafanyaje? Na usilie. Na sasa hivi watu wamekuwa ni watu wa kulia sana. Machozi ni mengi, idadi ya machozi ni nyingi sana. Narudia tena, idadi ya machozi ya watu ni mengi sana. Kaniumiza rafiki yangu fulani, kaniumiza fulani. Machozi ya watu ni mengi ambao wanaumizwa na watu waliokuwa hawakutegemea kama wangewaumiza. Uchungu tu ndio umejaa, kuombeana mikosi na balaa. Sitamani afanikiwe yule. Sio, umeelewa? Yaani sitamani alichonifanyia. Yaani ukisikia huyo mtu kafanikiwa unausikia kuumia ndani. Imekuwaje amefanikiwa? Imekuwaje? Imekuwaje? Nisikize nikwambie. Usiweke urafiki na watu. Rafiki yako namba moja awe Yesu. Mpe Yesu makofi. Yesu akiwa rafiki namba moja, hawa wengine itakuwa ni ziada. Rafiki ni mtu wa karibu. Mimi nitakwambia kila kitu ukiwa rafiki yangu, kwa sababu upo karibu na mimi, si ndio? Si unaelewa? Hata ukiwa na Yesu atakwambia kila kitu kwa sababu upo na yeye. Upo na yeye. Upo na yeye. Na urafiki wa Yesu sio tu urafiki. Mimi napenda kujipendekeza kwa Yesu. Ndio neno ninalotumiaga siku zote. Hutoniona anajipendekeza kwa mwanadamu mwenzangu. Wangapi wananisikia? Wale wa kujipendekeza kwa mwanadamu mwenzio. Mpo? Hampo? Wale wa kujipendekeza kwa Yesu wapo? Sikiza nikwambie. Kitu ambacho nimeshindwa kwenye maisha yangu, kujipendekeza kwa mwanadamu mwenzangu. Hicho kitu nimeshindwa. Nilijitahidi sana lakini nilishindwa. Na Mungu tu kaniumba hivyo. Kitu ninachokipenda kujipendekeza kwa Yesu. Hicho ndo nimeshinda, nimeweza. Yaani kila itwapo leo mimi ni kwake. Baba Mungu, mwana wako Yesu Kristo, najua yuko na mimi hapa. Ninaomba huyu Yesu Kristo, Yesu unitendee hili, niombe kwa baba yako. Hapo ndipo ninapoweza kujipendekeza. Hapo. Ila sio kwa mtu. Subiri nijipendekeze kwako. Utasubiri sana. Sina hiyo. Sina hiyo. Na sifugi mshirika ambaye anasema mimi najua mchungaji ataniona tu kwa sababu napelekaga mifuko mingi ya simenti, yeye ndo atakuwa karibu na mimi. Wewe leta mifuko 20, 30, ila nataka nikwambie hivi, mimi hapa mtu ninayejipendekeza kwake ni Yesu. Mimi na wewe ukileta mifuko yako 20 hapa, usijipendekeze kwangu, jipendekeze kwa Yesu ambaye amekusukuma umeleta hiyo mifuko 20 hapa. Nani ananielewa? Unanielewa? Yaani usijipendekeze kwangu, yani kana kwamba, yani ukifanya hivyo ni umetoka kwenye kanuni ya urafiki wako na Yesu. Unataka kutengeneza urafiki na mimi. Utatoka kwenye kanuni ya kubarikiwa. Kanuni yako ipo kati ya wewe na Yesu. Urafiki wako wewe na Yesu ukiungamanika vizuri, iko baraka. Nani ananielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sema kwamba mimi pale nakwambia mchungaji ndio kila kitu pale kwa mchungaji. Nawaambia ukweli, mimi rafiki yangu ni Yesu. Wale wanaomsikiliza nani? Yesu. Yesu alipokuwa pale hekaluni, ndugu zake wakamfuata. Akamwambia, Bwana, ndugu zako wanakutafuta. Unajua, unalikumbuka jibu la Yesu? Alisemaje? Akasema, ndugu zangu ni hawa waliokaa hapa wanaolisikiliza neno langu. Sio, umeelewa? Kwa ukiwa mtu wa neno utakuwa rafiki na Yesu, utakuwa rafiki pia na mimi. Ukiwa mtu wa maneno hutokuwa rafiki yangu wala hutokuwa rafiki wa Yesu. Unanielewa? Ukiwa mtu wa maneno hutokuwa rafiki wa Yesu wala rafiki yangu.
Tunataka watu na kanisa la watu lililoshiba neno la Mungu. Leo hii kanisa linapoteza nguvu kwa sababu maneno ya Mungu hayamo kwao. Hayamo. Alafu nguvu ya Mungu haipimwi kwa macho ya nyama. Fungukeni ufahamu wenu. Nguvu ya Mungu inapimwa kwa namna ya yale matendo ya Mungu yanavyotembea na wewe, na sio watu kugaragara na kuanguka ndio mkadhani ni nguvu ya Mungu. Sio. Kuna wengine wanatendewa mambo ni nguvu ya Mungu imetenda. Kama ni Mungu angekuwa kila nguvu yake inaposhuka ni kuangusha angusha, basi na nyumba tunazojenga ziwe zinaanguka. Tuseme nguvu ya Mungu imeshuka, nilikuwa nimejenga nyumba na nyumba imeanguka. Tuwe tunazungumza hivyo. Nimenunua gari, nguvu ya Mungu ikashuka, ile gari ikafinyangwa finyangwa ikaharibika. Nisikilize niwaambie watu wa Mungu, kuna wakati nguvu ya Mungu inashuka kulingana na yale yanayotendeka kwa macho haya ya nyama tunayashuhudia. Tunasema hiki hakikuwa kwa hali ya kibinadamu, isipokuwa ni mkono wa Mungu ulihusika, ndio maana kimekuwa. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Mimi nawaangalia tu sasa hivi drama. Drama ni nyingi. Watu wanadhani nguvu ya Mungu ni ile ndio yani, pale kuna upako. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, wewe jifunze neno la Mungu ili uweze kupona. Mfanye Yesu kuwa rafiki yako, akupe siri nyingi. Yesu akiwa rafiki yako atakufunulia siri paka za watu ambao sio wa upande wake. Atakwambia hawa sio wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Ulicholetewa sicho, acha, usitumie. Kuna ubaya ndani yake. Sumu hiyo usinywe. Rafiki huyo anakuokoa, Yesu Kristo. Kuna ajali leo, usisafiri. Rafiki anakuambia usiende na hauendi. Anakuambia hivi, usipite njia hii, shika njia iendayo huku, pita ndipo uende. Rafiki Yesu anakuambia. Shida watu hatutaki kuweka ukaribu na huyu Bwana Yesu. Hatutaki kabisa. Hatutaki. Alafu nataka Mungu akufanyie, Mungu akutendee. Atatendaje? Hawezi kutenda. Yesu alipokuwa anabatizwa, sauti inasikika kutoka mbinguni. Mungu anasema hivi, msikilizeni yeye yote atakayo waambia. Huyu ni mwanangu, anatambulishwa. Alafu msikilizeni yote atakayo. Sasa wewe kama hutaki kumsikiliza Yesu anayokuambia kama rafiki yako, unataka kumsikiliza nani? Kuna watu hawataki kumsikiliza Yesu anachozungumza. Japo tayari tulishaambiwa sauti ya Mungu inazungumza kwa mara ya kwanza. Tukirudi pale tu tunasikiliza pale. Sauti ikasikika mbinguni. Huyu ndiye mwanangu ninaye, msikilizeni yeye. Yote atakayo msikilizeni. Mbona hatusikilizi sasa? Kwa nini hatusikilizi? Kwa nini injili imebadilika? Kwa nini injili haimzungumzii rafiki yetu Yesu? Kwa nini injili sasa hivi inazungumzia vitu? Kwa nini? Unadhani kwa nini? Kwa nini? Na unadhani kwa nini wingi wa umaskini unaongezeka na kila siku injili ni kwa habari ya umaskini? Kwa sababu Yesu hainuliwi, anayeondoa umaskini. Yesu afundishwi watu wamjue, anayetoesha umaskini kwa watu. Hazungumziwi Yesu, ila unazungumziwa umasikini. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho injili inayozungumziwa umasikini, umasikini. Yesu kama Yesu hatangazwi. Anayeondosha nini? Huo umasikini. Nisikize nikwambie, ifike mahala matatizo tusiape kuyaonyesha katika picha kubwa, ila tumuonyeshe Yesu Kristo amekaa katika picha kubwa. Si umeelewa? Umasikini tusiupe yani nguvu ukaonekanika kwamba ni hatari, bali tuonyeshe ukuu wa Yesu ambaye Yesu anajua kupambana na nini? Na umasikini. Mpambanishe umasikini na Yesu rafiki yako. Pambanisha roho ya uzinzi na rafiki yako Yesu, itakimbia tu. Pambanisha roho ya ulevi na rafiki Yesu, itaondoka tu. Pambanisha mazingira magumu na rafiki Yesu, mazingira magumu yataondoka tu. Shida watu hatujajua Na hatujataka kutambua Yesu kwetu ni nani. Mimi leo ninakufungua ufahamu wako. Tambua ya kwamba Yesu ndiye rafiki yako. Haujaelewa. Yesu ndiye anapaswa kuwa rafiki yako. Yesu akiwa rafiki yako katika mazingira yoyote hawezi kukuacha, hata yawe magumu, hata katika mazingira ya kuachwa na familia, yeye hawezi kukuacha, atakuhesabu mwanafamilia wake. Yeye hatakuacha, atakuhesabu ni mtu wake wa karibu. Yeye hatakuacha, atakuhesabu ya kwamba wewe ndiye partner wake na hakuna partner mwingine isipokuwa ni wewe. Tunawataka watu sana, tunataka kuwa karibu na watu sana, ila sio kuwa na Yesu karibu. Watu hawatakufikisha popote. Yesu ndio anayo mbingu ya kukupeleka. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Yesu ndio mwenye mbingu ya kukupeleka. Amesema mwenye ameenda kuandaa makao. Anayekuandalia makao sio huyo rafiki yako Suzana. Anayekuandalia makao ni rafiki yako Yesu Kristo. Anayekuandalia makao sio rafiki yako Steven. Anayekuandalia makao ni rafiki Yesu. Anayesema ya kwamba nitawakaribisha kwa baba yangu sio rafiki yako huyo Steven. Yupo rafiki Yesu mwenye ufalme mkuu unaotawala mbinguni na duniani. Ufalme wake ni wa pekee. Ndio maana ufalme wa huyu rafiki yetu ulipotangazwa hapa ulimwenguni, kuna watu wa ufalme mwingine wakamuinukia wakidhani ya kwamba amekuja kupindua ufalme wao, wasijue ya kwamba ameuleta ufalme wa baba yake duniani ili watu wapate kumjua yeye na wapate kumgeukia baba yao. Na ndiye huyu ninayewaambia leo, huyu ni rafiki yako ambaye anautangaza ufalme wa baba yake, ya kwamba ukiwa na yeye rafiki utakwenda kwa baba yake, ukimkosa yeye rafiki hautokuwa sehemu ya baba yake. Ni nani anayetaka kukaa nje ya ufalme wa baba? Wote tunataka kuingia kwenye ufalme wa baba. Hivyo kama tunataka kuingia kwenye ufalme wa baba, Yesu tumfanye kuwa rafiki wetu. Kanisa wamfanye rafiki Yesu kuwa rafiki yao na sio rafiki na watu. Kama unanielewa, mpazie Yesu kelele za shangwe na makofi na vigelegele vyako. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Oh, haleluya.